Naam. Ikiwa ni siku njema kabisa, siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 3 mwaka 2023, muda ni saa 10:29 kwa saa za Afrika Mashariki.
Yes. Mm.
Karibu sana mtazamaji, hii hapa ni Kutoka Kanisani ya Habari Maalum TV. Langu jina ni Joseph Mashinene, wengi wanapenda kuniita Oze Mashinene.
Oh, the.
Nipo na Angelina Anthony.
Mhm.
Mambo vipi?
Safi, habari yako?
Mimi mzima, za kwako?
Salama za Jumapili.
Mimi niko fresh kabisa. Jana ilikuwa tarehe 12 ya mwezi wa 3 mwaka 2023.
Okay. Yes. Mm.
Palikuwa na ibada sehemu mbalimbali kama ilivyo ada.
Kabisa. Mm.
Na watu wengi wamekusanyika kwenye ibada na kupata maneno ya Mungu, mambo mbalimbali pia wamehubiriwa na vitu vingine.
Hakika. Hakika.
Lakini pia jana mimi nimefanikiwa kufika kwenye kanisa moja la mtumishi wa Mungu anaitwa Mwakibora.
Okay. Oh, Mwakibora. Mm.
Kuna kitu ambacho nilitoka nacho pale, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vilikemewa sana ni wimbi ambalo linaendelea hapa duniani sasa hivi.
Mm. Linaendelea hapa duniani, yes, exactly.
Wimbi la ndoa za jinsia moja, masuala ya ushoga na nini.
Masuala.
Kwa hiyo amejaribu kukemea sana, lakini pia amejaribu kushauri watu kwamba ni namna gani sasa waweze kujikinga na hicho kitu.
Mm. Na hiki kitu ambacho kinachoendelea wakati huu.
Yeah, sasa sijajua kwako Angelina, ulikuwa wapi siku ya jana?
Jana mimi nilikuwa FPCT Mbagala Church Community.
Sasa mbona unajicheka wewe mwenyewe?
Nilicheka kwa sababu ni swali ambalo yaani nikiulizwa najikuta yani nataja kule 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 kila siku. Sasa natamani next time nikija tena kwenye kipindi niseme kwamba labda nilikuwa niko FPCT Kurasini, labda nilikuwa niko FPCT Kijichi, au labda nilikuwa Mito ya Baraka kama ulivyokuwa wewe jana. Lakini najichoka kwa sababu nimekuja kugundua kwamba kila nikiulizwa ulikuwa wapi jana, najikuta nasema FPCT Mbagala Ngibati.
Sasa pale tukirudi tutakuja kutuambia siri ya kitambaa kichwani, siri yake ni nini? Maana kimekaa kama kuna neno moja nakana alisema sana leo, lakini acha niliache hivyo kwanza. Lina tafsiri fulani kwenye kabila letu la Kinyamwela, la Kinyamwezi.
Unanistari. Okay. Mm.
Lina tafsiri fulani hivi.
Okay.
Kuna neno moja, ngoja niliache kwanza. Mtazamaji, hiki ni kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu mchana, unapata habari mbalimbali kutoka makanisani hapa hapa Habari Maalum TV.
Makanisani, yes. Mara.
Na bila kupoteza muda kabisa, moja kwa moja hebu twende tumpeleke mtazamaji sasa pale Mwanza.
Okay.
No, sio Mwanza. Tumpeleke pale kwa mchungaji Ray Sengenge, kanisa la Dar es Salaam International Church ambao ni TG pale Keko.
KIC. Okay.
Tuone namna ambavyo mtumishi wa Mungu alizungumza na watu na kutoa neno ambalo tayari liliwajenga, na kama una kumbukumbu kabisa alizungumzia masuala ya hali ya shwari.
Alizungumza kitu gani? Ya shwari kuu. Yes, exactly.
Sawa. Hebu tuende kumtazame kwanza mchungaji Ray Sengenge kutoka kanisa la Dar es Salaam International Church.
Kutoka kanisa la DIC. Yes.
Tuone vile namna ambavyo alifanya.
Nataka kusema hivi, kuna nyakati kwenye maisha unaweza ukajikuta umekwama. Hamani ambaye ndiye anayekuwinda, wale ambao tulikuwa pamoja Jumanne zile za mtu wa kusudi la Mungu, tulizungumza habari za kitabu cha Esther. Hamani ambaye anakuwinda ndio bosi anayekaa kuamua kesi yako. Kwa hiyo simply hakuna pa kutokea kibinadamu. Unafika mahali biashara imekwama, TRA wanadai kodi ambayo unaona hata kwamba ni zaidi kuliko hata walikuwa wananidai ama watakiwa kunidai, lakini kweli una makosa fulani, huna namna ya kujitetea, huna pa kupata hiyo hela, umekwama. Umefika mahali akili hazina matunda, uelewe kwamba hapa baada ya hapa ni nini. Shule umekamatwa, wewe ni mtu ambaye toka huko mwanzo huko wewe unapiga tu. Sasa nini kimekutokea? Umefika chuo kikuu hujui. Mwaka wa kwanza umefanya vizuri, mwaka wa pili matokeo yanatoka, una safu 5, hujui mahali pa kuanzia kwamba sasa nasoma somo lipi. Yapo mambo kwenye maisha, wakati mwingine unafika mahali unaona nina plani nzuri, nilikuwa na mawazo mazuri, nilikuwa naona nafanya progress nzuri, lakini all of a sudden ghafla nimekwama. Bado lingaliko tumaini. Kristo yuko chomboni. Kristo anapokuwa chomboni bado tunaweza tukamkimbilia, lakini changamoto anayotupa ni kwamba mbona mmekuwa waoga? Mbona umekuwa mwoga? Hukusoma wewe katika neno langu. Isaya 41 mstari wa 13, labda nisome kutoka mstari wa 12. Utawatafuta wala Hutawaona wale wapiganao nao, watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika kwa mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Utawatafuta, utafika mahali ukimwamini na kutembea na Mungu, hata hutaelewa shida ile na changamoto ile imekimbilia wapi, kwa sababu Bwana anayo ahadi kwa ajili yako kwamba yeye ndiye Mungu anayeweza mambo yasiyowezekana, na yeye anasema nitakushika kwa mkono wako wa kuume na nitakuambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Hayo ni maneno sasa mazuri sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu Ray Sengenge.
Yes, kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Amezungumza mambo mengi sana, lakini kikubwa zaidi amezungumzia hali ya shwari maishani, ya namna ambavyo unaweza kukaa na Mungu, lakini pia namna ambavyo unaweza kujiweka sawa.
Yes. Salama kabisa.
Kama nilivyomsikia, sijajua wewe umemwelewa vipi mtumishi wa Mungu Ray Sengenge?
Mimi labda kabla sijaongea, sijatia la kwangu pale, pengine labda tungewaruhusu tu watazamaji wakapate kuweza kuwasikiliza watumishi wa Mungu, yaani washirika ambao walikuwepo katika ibada ile siku ya jana, kwa sababu yuko kule mwenzetu Jimmy aliweza kufanya hiko kitu. Sasa tukirudi, pengine naweza nikapata kitu cha kuweza kuongea.
Sawa, mtazamaji, moja kwa moja kabisa tunakurudisha pale pale tena kwa mtumishi wa Mungu Ray Sengenge, ambapo palikuwa na mwandishi wetu Jim Swash aliweza kuzungumza na washirika mbalimbali siku ya jana, napo tuone namna gani ambavyo walizungumza washirika.
Yep, kutoka makanisani siku ya leo tumefika katika kanisa la Dar es Salaam International Church, kanisa la TAG ambalo linapatikana hapa maeneo ya Keko Darajani, karibu na headquarters za Temesa. Tumepata nafasi pia kumsikiliza mtumishi wa Mungu, mchungaji wa kanisa hili Pastor Ray Sengenge, ambaye amezungumza juu ya ujumbe unaosema kwamba shwari katika bahari iliyochafuka. Tumetazama wanafunzi wa Yesu wakati walipokuwa na Yesu, kitu ambacho walikifanya ni kumkumbuka Yesu ambaye walikuwa naye kwenye chombo na yeye ndio aliyekuwa salama yao. Sasa tutazungumza pia na washirika wa mahali hapa, wao wana nini kuhusiana na kile ambacho wamekipata kupitia ibada ya leo. Mimi ni Jimmy Swashi na hii ni kutoka makanisani ya Habari Maalum TV.
Ninaitwa Eugene Ephraim Emmanuel, ni mshirika wa hapa kanisa la DIC kwa Dar es Salaam.
Okay, wakati mchungaji anazungumza ama kwenye mahubiri ya leo aligusia swala la vijana, kwa sababu nimesikia pia kanisa lenu hapa lina vijana wengi. Kwa hiyo vijana inabidi wawe na wakati ambao watarefresh, wataenjoy either na familia ama na wao penyewe wenyewe kama vijana. Wewe uliipokeaje hii taarifa kutoka kwa mchungaji kiongozi?
Kwa mimi nimeipokea vizuri na kwa furaha sana, kwa sababu kwa saizi ukiangalia asilimia kubwa ya vijana wanaelekeza nguvu zao sana katika kufanya kazi, lakini wanasahau kwamba kuna wakati ambapo inabidi wakae, wajumuike na vijana wenzao, wajumuike na familia kwa ajili ya kupata mapumziko. Yanaweza kuwa ni mapumziko mazuri tu ambayo yakaendelea kutunza utakatifu wetu, lakini pia yakatupa furaha ya mwili. Kwa mfano kuna refreshment nyingi saizi, unaweza kijana ukawa unaenda hata kwa hizi stand up comedy kama watu baki, ukaenda ukafurahia, inakutunzia utakatifu lakini inakupa body refreshment. Kwa hiyo nimeona ni vizuri sana mchungaji kuliona hilo na kulisisitiza. Hivyo na sisi kama vijana inabidi tuliweke katika ratiba zetu za maisha.
Ulikuwa na utaratibu huo?
Kwa mimi kwa kweli utaratibu huo nilikuwa sina, lakini kutokana na neno la mchungaji basi nitaweza kufanya hivyo kwa sababu ni jambo ambalo ameliona ni jema na tukilifanya hivyo basi itakuwa ni vizuri zaidi.
Unaitwa nani?
Naitwa Nashon Masanja.
Okay, Nation, tumefundishwa leo kuhusiana na shwari katika gharika ama tumeona namna ambavyo Yesu alipokuwa na wanafunzi yake kitu ambacho kilitokea na ishu nyingine kama hizo. Sasa mi nataka uniambie wewe, kwa kawaida yako unavyokuwa unakuja kanisani kila siku ya Jumapili ama katikati ya wiki, huwa unajiandaa vipi au unatamani kuja kukutana na nini kanisani, ikiwa ni utaratibu wa kila mtu, kuna kitu ambacho anategemea kuja kukuta kanisani?
Kwanza labda nianze kwa kusema kwamba ibada mtu unaanza kuiandaa mwenyewe tangu ukiwa nyumbani. Kwa hiyo yani, kabla ya siku ya ibada kufika, lazima uwe una tabia ya kuzungumza na Mungu na kumwambia Mungu. Na hata unapokuja kwenye ibada lazima kwanza uwe umeomba, umejiombea mwenyewe na kuombea ibada na kuomba Mungu akutane na wewe kwenye yale unayoyatamani Mungu aseme na wewe kwenye maisha yako. Na unapoiandaa ibada kuanzia nyumbani, ni rahisi hata neno linapokuja kuhubiriwa au unapokuja kufundishwa kanisani, ni rahisi kuconnect kati ya Roho wa Mungu aliyeko ndani yako na Roho wa Mungu aliyeko kwa muhudumu, kama ni mchungaji au mtu yeyote anayesimama kuhudumu.
Kwa sababu umeshaiandaa ibada tangu ukiwa nyumbani.
Yes, na kufikia hapo mimi niseme tu sina la ziada kutoka makanisani ambapo nilikuwa kanisa la Dar es Salaam International Church, kanisa la TAG hapa Kamata Darajani. Mimi ni Jimmy Swash, lakini pia nilikuwa na ndugu yangu Lee ambaye amehakikisha mambo yote yanakuwa sawa Jumapili ya leo ambayo imekuwa ni Jumapili ya baraka sana. Tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa. Mungu akubariki sana.
Sawa. Angelina, kuna kitu nimejifunza hapa kuhusu masuala ya ibada.
Okay.
Wanasema kwamba ibada njema lazima uanze kuiandaa nyumbani, ili ukifika kule kanisani mambo yanakwenda hivi.
Yes, exactly. Mambo yanakuwa yananyoka.
Lakini watu wengine sijajua la wanafanya tofauti. Nyumbani anakuwa ameondoka na ugomvi mpaka gombana na mtu hapa anakwenda ibadani. Lakini kumbe ibada njema lazima ianzie nyumbani.
Yes.
Lazima uandae ibada yako nyumbani, mtazamaji, ili wakati unaenda kwenye nyumba ya Bwana kwenda kuungama na wengine, unakuwa uko shwari kabisa, mambo yanakuwa vizuri kabisa.
Unakuwa unaenda ukiwa vizuri. Exactly. Sawa sawa.
Hayo yote tumeyapata kutoka kwenye kanisa la TAG ambalo lipo chini ya mtumishi wa Mungu Ray Sengenge.
Kutoka kwenye kanisa la yes. Mi kwa kuongezea tu hapo, alizungumzia masuala mazima ya utulivu. Tunazungumzia ile shwari kuu. Alisema kwamba vijana kuna wakati inabidi tupate muda, muda wa utulivu, muda wa kutulia, muda wa kujitafakari sisi wenyewe. Yaani sio lazima muda wote kijana uwe busy. Sio muda wote kijana unatakiwa upambane, mara umeenda kule, mara umerudi huku, mara umefanya hivi. Kuna muda unatakiwa upate utulivu, utulie, ukae na familia, muyajenge, mutengeneze vitu vya kufanya na maisha ndio hivyo. Kuna watu wengine wakajitolea kama zile labda unakuta kuna zile stand up comedy za tuseme za hizi za gospel hizi ambazo zinaonyesha movies za gospel hizi za dini. Kwa hiyo ni mtu unapata upate muda wa kwenda kuzitazama zile. Kwa angalau unakuwa unapata utulivu wa ndani. Umeona? Ili mambo mengine yawe rahisi kuweza kuyafanya. Kwa hiyo tusiwe busy wakati wote, tusiwe tunafanya mambo yani ili mradi tu mwisho wa siku yani tunakosa hata ule utulivu wa ndani. Yeah, iko hivyo.
Sawa. Hiyo ilikuwa ni pale Keko kwa mtumishi wa Mungu Ray Sengenge.
Katika kanisa la GIC.
Sasa moja kwa moja kabisa hebu twende tuzungumzie, lakini pia tuweze kumpeleka mtazamaji pale kanisa la mtumishi wa Mungu Askofu Mwakiborwa ambapo lipo pale inaitwa Mito ya Baraka pale Jangwani pale.
Yes. Mito ya Baraka. Ya kule Jangwani. Yes, exactly.
Tuone namna ambavyo mtumishi wa Mungu aliyehubiri anaitwa Francis Lugalula pale Mito ya Baraka. Naye kuna kitu ambacho alikisema mtazamaji, kitakuweza kukujenga, lakini pia kinaweza kikakubadilisha moja kwa moja kabisa kutoka kwenye ile sehemu iliyokuwepo. Kama ulikuwa kwenye hasi, basi moja kwa moja kabisa unakwenda kuwa kwenye chanya.
Basi tunaingia kwenye chanya.
Lakini hii yote sasa unaipata kupitia Habari Maalum TV kutoka kanisani, kipindi bora kabisa.
Kutoka kanisani.
Sasa moja kwa moja kabisa bila kupoteza muda, twende pale Mito ya Baraka.
Aina ya maisha inayomwekea Mungu mpaka ndio kitu tutajifunza.
We will learn today about the lifestyle that limits God.
Aina ya maisha inayowekea Mungu mpaka.
The lifestyle that limits God.
Zaburi 78 mstari wa 41. Zaburi 78:41.
Psalms 78, chapter 1, chapter 78, verse 41.
Amen. Neno la Mungu linasema wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli.
The Bible reads, they turned back and tempted God and limited the Holy One of Israel.
Wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli.
They turned back and tempted God and limited the Holy One of Israel.
Haya maandiko yanaonyesha kumbe Mungu anaweza kuwekewa mpaka.
Those words show that God can be limited.
Kumbe Mungu anaweza kuzuiliwa.
God can be limited.
Kuna maandiko kadhaa nataka tuyasome. Ninajua inaweza ikawa ni kitu kigeni kwa sababu tunaamini ya kwamba hakuna namna Mungu anaweza akazuiliwa.
There are few words that we're going to read. I know that God can be limited.
Lakini maandiko yanathibitisha inawezekana tukamzuia Mungu.
And the words confirm that it's possible that we can limit God.
Inawezekana ukakataza na inawezekana ukazuia urefu wa kamba zako.
So it means you can prevent and you can limit the length of your cords.
Kwa hiyo ni wazi, usipopanua mahali pa hema yako hautaenea.
So if you don't you don't enlarge the place of your tent, you will not spread.
Maana yake hata kama Mungu anataka uenee, lakini mimi na wewe kuna jambo tusipolifanya hatutaenea.
That means even if God wants you to enlarge, but we prevent some things, we will not spread.
Kwa hiyo Mungu anaweza mambo yote,
So God can do anything,
lakini kuna mtu anaweza amfanye Mungu asiweze huku duniani.
but there is a person who can limit God.
Kuna aina ya maisha mtu akiishi inamzuia Mungu kuwa na kuudhihirisha uwezo wake wote duniani.
There is the type of lifestyle that can limit God to have all the powers on earth.
Kwa kilichokuwa kinazuia kile ambacho kimeshafanyika ulimwengu wa roho kisionekane huku mwilini ni kwa sababu hakuna mtu. Kwa mtu ndo alikuwa anazuia.
So what was limiting on the spiritual, what was happening in the spiritual realm? Because there was no man, so man was limiting God.
Kwa mtu ndo alikuwa anazuia kusiwe na miche huku duniani.
So man was limiting God not to have plants on the earth.
Kwa sababu Biblia inasema huku duniani hakuna miti ambayo tayari ilishafanyika, ila ni kwa sababu hakuna mtu.
So for the world, the Bible says, on the earth there are no plants, but they were already made on the spiritual realm.
Kwa hiyo haya maandiko yanathibitisha mtu anaweza akamzuia Mungu.
So these scriptures confirm that man can limit God.
Namna hiyo mtazamaji, umetoka kumtazama mtumishi wa Mungu Francis Lugalula. Amezungumza vitu vizuri sana kutoka pale Mito ya Baraka.
Okay, yes.
Amezungumza vitu vingi sana zaidi, amezungumza namna ya, hebu malizia hapo kwanza.
Ya, amesema kwamba sisi kama wanadamu tuna uwezo wa kumzuia Mungu.
Sisi kama wanadamu tuna uwezo, tunamzuiaje Mungu sisi wanadamu kwa namna ipi?
Wa kumzuia Mungu. Alijaribu kutoa baadhi ya maandiko, akasema kupitia yale maandiko yanatuonyesha kwamba sisi tuna uwezo wa kumzuia Mungu, kuna baadhi ya vitu pengine yani ni kama asifanye kwetu.
Asifanye kwetu kulingana na matendo yote, si ndio hivyo?
Sasa kulingana na matendo yetu sijajua, lakini kwamba tuna uwezo wa kufanyaje, wa kumzuia tu Mungu.
Sawa, mtazamaji, unao nafasi pia kushiriki na sisi kwenye kile kitu ambacho unaona kipo bora au unataka kiwepo kwenye kipindi au maoni yako yoyote yale kwenye kipindi hichi cha Kutoka Kanisani kupitia nambari ya simu 075 87 53 93 9. Narudia tena kupitia 075 87 53 93 maliza na 9. Utaweza kushiriki na sisi moja kwa moja, na tunafanya kile kitu ambacho unataka kifanyike kwenye kipindi hiki hapa cha Kutoka Kanisani.
Kutoka kanisani.
Lakini Angelina, hatujaishia hapo tu. Kuna kitu ambacho alizungumza pia Askofu Mkuu Mtumishi Mwakiborwa, kulingana na wimbi fulani ambalo linaendelea hapa duniani zaidi, ili jambo la ndoa za jinsia moja.
Mwakibora. Yes. Duniani, dunia nzima. Masuala ya ushoga.
Ni kitu ambacho anakikemea sana mtumishi wa Mungu Askofu Mwakiborwa. Nimeona kabisa jana wakati nipo pale ibadani, ni kitu ambacho inaonekana kumkera sana, lakini anaonekana pia kufundisha jamii ni namna gani sasa watu wanaweza kuepukana na
Kuepukana na lile wimbi ambalo linaendelea sasa hivi duniani.
hilo wimbi ambalo ndio hajazungumzia wimbi, akazungumzia vitu vingi sana pale ibadani. Lakini hebu tumtazame sasa mtumishi wa Mungu Askofu Mwakiborwa namna ambavyo anazungumza juu ya wimbi la jinsia moja.
Hili la ushoga.
Mimi naitwa Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, askofu mkuu wa makanisa ya Mito Baraka Church. Neno la Mungu lisemalo, walio matajiri walimwengu wa sasa uwaagize wasijivune wala kutumainia utajiri usio yakini, bali wamtumainie Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, tuvitumie kwa furaha. Na ujumbe wa leo ndio uliko nakuja kuzungumzia umuhimu wa kumtumaini Mungu pasipo kutumaini chochote ambacho watu wameweka akili zao, fahamu zao, kama ndio chanzo cha mafanikio, chanzo cha kupata mahitaji yao, chanzo cha uponyaji. Wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, tuvitumie kwa furaha. Na haya ni vizuri watu wakazingatia, hasa katika nyakati hizi ambazo tumekumbwa Na mambo ya hatari ya kurudi kwa Yesu Kristo, kama Yesu Kristo alivyosema, siku ya mwanadamu kuja itafanana na siku ya Nuhu. Nuhu kulijaa dhuluma, na leo hii dhuluma duniani kote, kilio watu kipo kila mahala kwa sababu ya dhuluma. Lakini pia sasa na siku za Lutu, siku za Lutu Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa maovu ya Sodoma na Gomora. Leo ishoga unaoingia utawala duniani kote inatuonyesha kwamba Yesu wakati wowote mwana wa Adamu anakuja kwa watu. Tumtumainie Mungu, tumpende Mungu, tumche Mungu, tumtumikie Mungu, ndipo ambapo Mungu atatutajirisha na kutupa vitu vyote kama mhubiri yalivyokwenda. Mungu akubariki sana.
Una wito gani sasa au kitu gani ambacho unazungumza na jamii kwa ujumla sasa kuhusiana na hilo jambo?
Ninachokizungumza kwa jamii, waokoke. Yesu Kristo alikuja kutuokoa na dhiki kuu inayokuja. Wakati wa Lutu, wakati wa Nuhu, kilichofuata ni hukumu. Matukio yote haya yanayoendelea kama duniani kote, Amerika Kusini, Amerika Kaskazini, Kanada, Ulaya yote, Australia, wanaidhinisha ndoa za jinsia moja. Inafananishwa kabisa na wakati wa Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora Mungu hakunyamaza. Kwa hiyo ninachokizungumzia kutokana na ujio huu, watu wamtafute Mungu, watu wamche Mungu, watu waokoke. Hukumu juu ya uso wa nchi kama wakati wa Sodoma na Gomora, kama wakati wa Nuhu inakuja. Kwa hiyo hawa watu wawili ambao Yesu aliweka mifano, wakati wa Nuhu ilikuja hukumu, gharika. Gharika ilikuja kwa sababu ya dhuluma iliyokuwa imekithiri juu ya uso wa nchi, kama inavyosema katika Mwanzo mlango wa 6 kuanzia mstari wa 9 mpaka 13 pale. Dhuluma ilivyokuwa juu ya uso wa nchi, Mungu hakunyamaza. Nikisoma kitabu cha Mwanzo 19 unaona vile ambavyo Sodoma na Gomora uovu uliokuwa umekithiri unaofanana na wale wa ndoa za jinsia moja, Mungu hakunyamaza. Kwa hiyo ninachokitaka kwa watu wasiendelee kuahirisha kuokoka. Kuokoka ni mpango wa Mungu kuondoa watu katika hukumu inayokuja kwa sababu ya maovu ya ulimwengu. Asante sana.
Angelina, mpaka hapo mimi naweza nikasema kuna wimbo mmoja huwa naupenda sana. Unasema hivi: ameamua nani apinge, Baba amesema ndio, nani akatae?
Baba amesema ndio, nani akatae?
Sasa umeona sasa namna ambavyo mtumishi wa Mungu Askofu Mwakiborwa amesema jambo pekee la kuweza kuepukana na haya mambo mawimbi ya ajabu, machafuko ambayo yanaendelea ni kuokoka tu.
Yes.
Na kwa nini kuokoka? Kwa sababu ukishamtumaini Mungu na ukaamua kabisa, na yeye akishaamua kwamba wewe anataka kukutoa kule, anataka kukuepusha, akishasema ndio mimi nakuepusha, hakuna mtu ambaye anaweza akakupeleka kwenda kule.
Kila kitu basi hakuna mtu ambaye anaweza akapinga.
Na ndio maana nimesema nimeimba wimbo kidogo.
Umeanza na huo wimbo wa Rehema Simfukwe, okay?
Sawa sawa. Angelina, kwako kidogo hapo tuambie, mshiriki anaweza kushiriki na sisi kupitia nambari ipi ya simu?
Kabla sijataja namba ya simu ambaye anayetutazama wakati huu pengine anaweza na yeye kutoa maoni yake, ningependa kuweza kuchangia kwenye hilo swala.
Yep. Ndio.
Askofu Mwakibolwa ametolea mfano wa Sodoma na Gomora. Hivi ni vitu ambavyo vilitabiriwa tangia nyuma, kipindi kile cha Nuhu. Sasa vitu ambavyo vinatokea wakati huu ni vitu ambavyo vinajirudia, vilishawahi kutokea huko nyuma, katika Biblia inatueleza mambo hayo. Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunatakiwa kufanya sisi kama waumini, sisi kama washirika, sisi kama ambao tumepata neema ya wokovu ni kuingia magotini kuomba sana kwa kasi kubwa, ili hivi vitu visiathiri vizazi vyetu, visiathiri maisha yetu ya kawaida. Kwa sababu kama tulivyosema ni vitu ambavyo vimefanyaje, vilitabiriwa huko nyuma kwamba vinaweza vikaja vikatokea. Kwa hiyo sasa hivi tunaona vikitokea, ili sasa visiendelee kutokea, yani ni kama vizuilike, na huwezi kuzuia kitu chochote pasipo maombi.
Ndio. Okay. Sawa, na hapo hapo mimi namuongezea sasa mtazamaji, namwambia kwamba kupitia maombi kila kitu kinaweza kikaachilia.
Kinawezekana.
Yani kila kitu, kama kuna vifungo vyote kupitia maombi. Kama ulikuwa na kifungo chochote cha kishetani, kilazima kiachilie, kwa sababu tunaona Paulo na Sila wakati wapo gerezani waliomba sana mpaka milango ikafunguka yenyewe tu, yani kupitia maombi.
Yes, exactly. Yes.
Sawa mtazamaji, sisi tunakupitisha tu kwenye zile story ambazo zimetokea kwenye makanisa, na hapa sasa moja kwa moja tumpeleke mtazamaji kwenye kanisa la Free Free Church.
Exactly. Okay, sasa ngoja nitaje hizo namba ambazo uliweza kuniambia niweze kuzitaja.
Karibu, karibu.
Unaweza kuchangia na sisi maoni yako na kuweza kutuambia pengine na wewe umejifunza nini siku ya jana ibadani. Unaweza kuchangia maoni yako kupitia namba hizi 0758 75 39 39, 0758 75 39 39. Lakini sio kuchangia tu peke yake, pengine unaweza ukatualika kanisani kwako na sisi tukapata kuweza kuja kuweza kuchukua mahubiri haya ambayo tunaweza kufanyaje kuweza kuyachukua ili mtazamaji naye apate kuweza kujifunza kwa muda huo.
Sawa, kutoka kanisani hatujaishia hapo. Twende sasa kwenye kanisa la Freely Free Church ambapo palikuwa na mchungaji alikuwa mgeni pale, Haris Kapiga, mchungaji mtumishi wa Mungu Haris Kapiga, ambapo kanisa la Freely Free Church lipo chini ya mtumishi wa Mungu mchungaji Emmanuel Mgaa almaarufu kama Masanja Mkandamizaji.
Emmanuel Mgaya. Yes.
Hebu bila kupoteza muda twende moja kwa moja tukatazame kile kitu ambacho mchungaji Haris Kapiga alikisema.
Tunapiganaga na maadui zetu watatu, na hizo nguvu zinapatikana kitabu cha Waefeso 6:10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kupingana na hila za shetani. 12 ndio naitaka. Inasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Naomba nifungue akili yako ujue how serious it is. Vita vyetu, Mtume Paulo alikuwa anawaandikia kanisa la Efeso, ambapo alikuwa amehubiri Injili, akaondoka akaacha kanisa kubwa linaendelea. Sasa baada ya kuwa yuko kule gerezani, akawaandikia hawa watu ujumbe huo, barua wa Efeso, anawaambia jamani, sikizeni niwaambie, kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Kwa maana hiyo, kumbe sisi vita vyetu vya roho hatushindani na mwanadamu. Ukiona ndugu yako amekusemea habari za uongo, usimchukie yeye. Yeye ni damu na nyama, na sisi vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Vita vyetu sisi, cha kwanza ni hichi hapa, mwanangu, huwa tunashindana na falme na mamlaka. Falme na mamlaka. Mamlaka, unajua kuna mamlaka ya mapato Tanzania, kuna mamlaka ya bandari. Ina maana mzee wangu ni ofisi ambayo ina mkurugenzi mkuu, ina wakuu wa idara, ina wafagiaji, ina madereva na watu wana magari. Kwa hiyo kumbe tunapokuwa tumeokoka hatushindani na watu kwa kupigana kwa damu na nyama. Sisi tunashindana na falme na mamlaka. Falme na mamlaka, nimekuambia ukisikia mamlaka ya mapato Tanzania ni ofisi fulani hivi limejaa wafanyakazi, lina watu wengi, na ukisikia falme tunaona li ufalme fulani hivi pap, huyo ndio tunaishindana naye sisi wa kwanza. Wewe unalala hauombi, usome neno la Mungu, basi ujue unaishindana naye, unashindana na falme na mamlaka. Sikutishi, huo ndio ukweli. Kwa hiyo tuliokoka waga tunachukua vitu vingine very simple tu, tunajua kwamba tuko sitaenda kanisani, nitaimba, nitaondoka. Hatujui tunashindana na nani. My friend, nataka uamke leo ujue tunashindana na falme na mamlaka. Ya pili, tunashindana na wakuu wa giza hili. Hey, umeshasikia mkuu wa majeshi, mkuu wa jeshi la polisi, umeshasikia akipita na ving'waro na ving'waro. Yaani mkuu wa majeshi ana masaluti, ana manyota na manini, yaani huyo ndio. Sasa sisi vita vyetu tunashindana na wakuu wa giza hili. Adui yetu watatu tunashindana naye, jeshi la mapepo wabaya. Ukitaka kupata picha nzuri, siku tunaazimisha miaka 60 ya nchi, majeshi pale uwanja wa Taifa waga yanakwenda piu, yameshika piu, yanaruka pi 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 pi, wanatembea, wanapita, wanaenda, wamevaa sare, wanatoa. Hayo ni majeshi. Ndio sisi tuliookoka katika ulimwengu wa roho, hao ndio adui zetu. Haya, wewe uko peke yako baba, hauombi, hausomi neno, utagaragara kwenye dhambi kila siku. Utakuwa Mkristo wa kawaida kwa sababu unashindana na majitu ambayo kwenye ulimwengu wa roho ni hayo makubwa. Na wewe maskini, kwa sababu ufahamu, usiku ukifika njoo Bible study. Ah, bwana leo mimi nimechoka, niko kwenye michongo. Soma Biblia basi. Ah, mimi siwezi. Kumbe ukirudi pa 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 pa. Na anafurahi sana kuona tuna Wakristo ambaye wanapenda vitu virahisi. Alisema hapa Bishop. Vitu vigumu, tunataka vitu vile very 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 ambayo tu kirahisi, umeamka umevika. Leo naomba nifungue masikio yenu kama mlikuwa mnajua na mjue kabisa unashindana wewe na falme na mamlaka, unashindana na wakuu wa giza hili, unashindana na majeshi ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani wokovu wetu ni serious.
Hiyo ni moja kwa moja kutoka pale kwenye kanisa la mtumishi wa Mungu anaitwa Emmanuel Mgaya almaarufu kama Masanja Mkandamizaji.
Feel Free Church. Mm. Yes.
Hili kanisa linaitwa Feel Free Church.
Mm.
Tumeona namna ambavyo mtumishi wa Mungu Mchungaji Haris Kapiga akizungumza namna ya utumishi wa Mungu unavyotakiwa kuwa.
Mm.
Tujue kama tunashindana na nani, tujue tunapigana na nani.
Mm. Okay.
Kazungumza vitu vingi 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 sana. Na mtazamaji, kipindi hiki ukikikosa unajua kukosa vitu vingi sana. Jitahidi kila siku za Jumatatu mchana uweze kutazama kipindi hiki cha Kutoka Kanisani, utakuwa unaongeza maarifa mengi sana. Si vyote unaweza kuzungumza, lakini vingine unaweza kuvitazama wewe mwenyewe, yani namna kipindi kinavyoendelea na watumishi mbalimbali wa Mungu wanapokuwa wanazungumza, wewe unakuwa unaongeza kitu.
Mm.
Kwa hiyo cha msingi wewe ni kaa na karatasi na peni yako, andika kabisa yale maneno ambayo yanazungumzwa pale, jaribu kuandika. Hebu tusongee sana kidogo tu.
Ninaomba nijazie kwanza hapo kwa mchungaji Harris Kapiga jinsi ambavyo ameweza kuongea. Amejaribu tu kwa kudodosa kidogo. Amesema kwamba vita vyetu sisi si dhidi ya damu na nyama. Sisi vita vyetu ni vita ambavyo tunapambana navyo rohoni. Sawa. Kwa hiyo kuna falme ambazo tunatakiwa kupambana nazo. Kuna falme zile za giza, lakini kuna ni falme za giza ambazo ziko tunatakiwa kuweza kupambana nazo. Sasa hatutakiwi kupambana nazo kama kwa kupambana tunapambana na mtu tunapigana. Tunatakiwa sisi tuingie sana rohoni katika kuweza kupambana na hizo falme za giza ili tuweze kupata nini? Tuweze kupata ushindi.
Na ndio maana akasema lazima utambue unapigana na nani.
Yes, exactly.
Okay.
Mm.
Mama mchungaji, mimi nakushukuru sana. Sawa, moja kwa moja kabisa tuweze kupata break fupi, afu baada ya hapo tutarudi tena hapa hapa Kutoka Kanisani.
Yes.
Ndiyo, ni Habari Maalum College. Ni chuo chenye sifa za kimataifa na kimesajiliwa na NACTE kwa usajili namba PWF mkwaju 036 na kinatoa kozi ya uandishi wa habari na uongozi. Chuo kinapokea wanafunzi kwa intake ya mwezi Machi 2023 kwa ngazi ya certificate na diploma. Ngazi ya cheti, muombaji awe amehitimu kidato cha 4 kwa ufaulu usiopungua D4, na kwa diploma, muombaji awe amehitimu kidato cha 6 kwa ufaulu usiopungua principal pass 1 na subsidiary 1, au kuhitimu ngazi ya cheti katika chuo chochote kilichosajiliwa na NACTVET. Pia chuo cha Habari Maalum kinatoa kozi za muda mfupi kama vile video shooting, graphic design, computer application na zingine nyingi. Chuo cha Habari Maalum kina vifaa vya kutosha na studio za kisasa zenye kumfanya mwanafunzi kusoma kwa nadharia na vitendo. Tuna hostel nzuri zenye mazingira safi, bila kusahau sehemu nzuri ya kupatia chakula, yaani cafeteria. Chuo kina maadili mazuri kwa kutengeneza waandishi wa habari na viongozi. Tunapatikana Arusha Ngaramtoni, kilomita 15 kutoka Arusha mjini. Unaweza kutupigia simu namba 0744 90 40 40. Habari Maalum College, excellence in competence and practice.
Mtazamaji, hicho ni chuo cha habari maalum Angelina.
Mm.
Chuo cha habari maalum bwana, kama ulivyoona tangazo hilo, chuo cha habari maalum kinapatikana pale Arusha Tanzania, eneo la Ngaramtoni pale.
Mm. Yes. Mm.
Ni kilomita kama 15 kutoka katikati ya jiji la Arusha, barabara ya kuelekea Namanga kama unaenda Kenya.
Yes.
Na chuo hiki nimpe tu siri, nimwibie siri mtazamaji na kuibia siri mtazamaji. Chuo hiki kina kozi nzuri nzuri, lakini pia kina walimu ambao wamebobea.
Wamebobea.
Ukisikia bobea, bobeliki, bobea, yani wamebobea. Kwa sababu gani? Wanatoa kozi kama za uandishi wa habari, utangazaji, lakini pia kozi hii short course za music recording na masuala ya upigaji picha, wako vizuri sana.
Mm. Mm. Okay.
Na mambo mengi sana ambao wanafanya pale, lakini zaidi yani mtu wanamlea, mtu hawamwachi hivi hivi aharibike, wanamweka katika misingi ambayo inafaa kuenenda kwa binadamu.
Mm. Mm. Kwa binadamu. Okay.
Lakini pia kina mandhari mazuri sana, lakini pia zaidi wapo kwa vitendo zaidi.
Okay. Mm. Mm.
Yani hawako tu nani nini kusema nini theory.
Theory, yo.
Wanasema nini?
Practice, yo.
Hakuna practice na theory, wenyewe wapo practical zaidi. Kwa hiyo ukitoka pale unakuwa upo mfuniko bovu.
Okay. Mm. Mm.
Namna hiyo mtazamaji.
Haya, labda niongezee pia. Yaani ukisoma chuo cha Habari Maalum TV kuna faida zake ambazo pia unaweza kuzipata. Unaweza kuwa bora kama alivyo Mashinene, lakini pia unaweza kuwa bora kama ambavyo niko mimi hapa Angelina Anthony. Lakini zaidi pia unaweza ukajikuta ukapata nafasi Kwa sababu chuo cha habari maalum ina maana kina redio ya Habari Maalum, lakini pia kuna Habari Maalum TV. Unaweza ukajikuta unapata opportunity ya kuweza kuajiriwa mahali hapa, lakini huhangaiki pia katika kuweza kufanya field zako, kwa sababu tuna vituo ambavyo viko vinafanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukasoma chuo na mwisho wa siku ukajikuta kwamba unaweza kufanya field katika Habari Maalum TV, lakini pia Habari Maalum Radio.
Sawa sawa, mtazamaji, kupitia nambari ya simu 0758 75 39 39. Narudia tena 0758 75 39 39. Unaweza ukashiriki na sisi na ukaandika ujumbe wote ule kulingana na kipindi hiki ambacho kutoka kanisani tukafanya kama ilivyo. Kama ilivyo ada ya kipindi hiki ambacho kutoka kanisani, tunampa story mtazamaji kutoka mikoa mbalimbali, lakini pia ikiwezekana pia hata nje kama kuna story ambayo tunataka kukupa ina faida kwako, sisi tunakuletea hapa hapa, unaweza ukipata moja kwa moja kabisa.
Yes. Hata nje ya
Jana pia palikuwa na ibada pale Arusha kwenye kanisa la Naivera Apostolic Church, chini ya Bishop Liza pale Arusha.
Yes. Bishop
Tuungane na mwanahabari wetu Method Charles, alikuwa pale naye ana kitu cha kuzungumza na mtazamaji.
amepata
Kutoka kanisani leo nipo kanisa la Naivera Apostolic Church, kanisa ambalo linapatikana hapa mkoani Arusha nchini Tanzania, na kanisa hili lipo chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Liza. Leo hii amefundisha kuhusiana na swala zima la kujimahafalisha. Najua wengi wenu mnafahamu kuhusiana na neno mahafali. Sasa amefundisha kuhusiana na kujimahafalisha. Kwa nini amefundisha somo hili? Ni kwa ajili ya kuweza kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi, kugraduate katika kile ambacho ulikuwa unakifanya ambacho kilikuwa hakimpendezi Mungu, na kukifanya sasa kimpendeze Mungu na kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi, lakini kufahamu maana halisi kuhusiana na hili. Nimefanikiwa kufanya naye mahojiano hapo, utamsikia.
Mtu wa kawaida katika maisha, lakini ajimahafalishe awe mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa wengi sasa wamezoea sana kuwa mshirika kanisani, lakini Mungu hajatutuma kuwafanya washirika. Mungu ametutuma kwa agizo la Yesu Kristo katika Mathayo 28 mstari 19 na 20, anaposema ya kwamba enendeni mkawafanye wanafunzi katika dunia yote, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo ni muhimu sana tujue ya kwamba hilo ndilo agizo la Yesu la utekelezaji. Kwa hiyo sababu kubwa kwa nini nimefundisha somo hili, kwanza nilisikia msukumo wa ndani ukinisukuma kwa habari ya ujumbe wa mwaka wa kanisa letu. Ni mwaka wa kutii, kujifunza kutii. Sasa katika kule kujifunza kutii, kujifunza kumtii Mungu. Kutii sio tu kukaa chini, lakini ni kutenda ulichoambiwa. Na kwa maneno mengine, usipotenda ulichoambiwa inakuwa ni dhambi pia. Kwa hiyo ni muhimu sana kutii kile ambacho tumeambiwa. Na tukaona kanisani kwetu kwamba tumtii Mungu, tuwatii wazazi kwa maeneo kama sita hapo chini. Lakini tuende katika moja kwa moja kwamba Mungu ametuambia tutii. Na moja wa utii wa jambo naloambiwa ni kuenenda, ni kwenda, ni kutoka kuwafanya wanafunzi. Alafu ni wakati wa kanisa kuinuka. Tuachane na kuwa washirika wa kawaida, tuwe sasa wanafunzi, maana Yesu yuko malangoni. Hiyo ni sababu kubwa nyingine ya kwamba Yesu yuko malangoni. Kwa hiyo na sisi tuinuke sasa tukawafanye wanafunzi. Na hatuwezi kwenda kuwafanya wanafunzi bila tena kurudi darasani sasa kujifunza, kuamua wewe mwenyewe kwanza kuwa mwanafunzi, uanze kujifunza chini ya mwalimu tabia zile za wanafunzi, kama vile mfano wa shuleni. Uwe unajifunza tena, ukae chini ya mwalimu wako, mchungaji wako akufundishe. Kila kanisa lina maono ya kutoka, na ndiyo maono ya kanisa lolote lile yametolewa pale kwenye Mathayo 28 mstari 19 na 20. Kwa hiyo kaa chini ya mwalimu wako, ndipo baada ya hapo sasa ukishakuwa hivyo, ukishakuwa mwanafunzi, utoke sasa ukafanye na ulete mrejesho na uwazalishe watakaowafanya sawa sawa na kile kitabu cha Timotheo wa pili 2:2, kwamba unaweza ukawafanya tena wengine watakaoweza kuwafanya wengine. Sasa tumefikisha injili ya Bwana Yesu kwa kutengeneza wanafunzi dunia mzima. Kwa nini leo makanisa mengi hayatoki? Tumepungukiwa nguvu. Nguvu ya Roho Mtakatifu imepungua, nguvu ya ufahamu imepungua, nguvu ya utendaji imepungua, nguvu ya Roho Mtakatifu imepungua, nguvu ya kiuchumi zimepunguka, na wengine nguvu za uchumi wamepeleka pengine, lakini nguvu za uchumi zinatakiwa zipelekwe kwenye kwenda. Ni kweli inaweza kawa kubwa zaidi, basi ndio mengine yafanyike, lakini nguvu kubwa ingetakiwa twende tupeleke kwenye kwenda kuwatafuta na kuwafanya mataifa kwa wanafunzi wa Yesu. Ni sio rahisi kuwafanya wanafunzi wa Yesu kama sio wa yule mchungaji, lakini yule mchungaji ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri yule kila pasta mwenye wanafunzi wake chini yake awafundishe wawe wa Yesu, asiwafundishe wawe wa dhehebu lake au wa kwake. Awafundishe, japokuwa lazima awafundishe yeye awe wa kwake sawa, lakini awafundishe wawe wa Yesu. Hapo ndipo tutakuwa tumeshinda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Anet Albert Mlaki, nimetokea kanisa la Naivera Church Apostolic linalopatikana Unga Limited mwisho wa barabara. Kipekee kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kitu kikubwa sana nilichojifunza leo ni kwamba napaswa kumtii Mungu. Kumtii Mungu kuna faida. Likiwa kabisa ni azimio letu la mwaka huu la kanisa letu ambao tunaenda na kauli mbiu ya kwamba ni mwaka wa kujifunza kumtii Mungu sawasawa na Kumbukumbu la Torati mlango 28 mstari wa kwanza hata wa pili. Kwa hiyo imetupasa kumtii Mungu. Kumtii Mungu kuna faida nyingi sana, na Kumbukumbu la Torati imeweka wazi, haijajificha. Kwa hiyo nawashauri ndugu zangu, jamaa, marafiki, kaka zangu, dada zangu, wakubwa kwa wadogo, imetupasa kumtii Mungu. Maisha ya Ukristo yameambatana na utii. Hakuna namna tunaweza tukasema tunampenda Mungu kama tunashindwa kumtii Mungu. Kwa hiyo nawashauri kumtii Mungu. Binafsi yangu nachukua hatua ya kumtii Mungu kwa kufuata maagizo yake na kuishi katika mienendo ya Kikristo ambayo ninafundishwa kila siku na kila siku ambayo Mungu anaendelea kunifunulia kwenye maisha yangu.
Kutoka kanisa hili Naivera Apostolic Church, mimi naitwa Method Charles wa Habari Maalum TV.
Namna hiyo mtazamaji, umetoka kutazama maneno mazuri kabisa kutoka kwa mtumishi Julius Laizer wa kanisa la inaitwa Naivera Apostolic Church kutoka pale Arusha, Tanzania. Kikubwa zaidi ambacho nimegain mimi mwenyewe nimekipata leo nilikuwa sikifahamu ni namna ya kujimahafalisha.
Mm. Mhm.
Kama alivyotuambia mwandishi wetu Method Charles amesema kujimahafalisha, umeelewa?
Mm. Yes. Mm. Mm.
Lakini pia mtumishi wa Mungu naye kazungumza sasa ni namna gani watu tuachane na kujimahafalisha, tuweze kunyenyekea na tukubali kujifunza.
Mtu anaweza kujihafarisha. Mm. Mm.
Na moja kwa moja kabisa kazungumza namna sasa ya kuweza kujifunza. Akasema kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni mwaka wa kujifunza vitu mbalimbali.
Mbalimbali, okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ni mwaka wa kunyenyekea na kukubali kufunzika na sio kujimahafalisha.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Mimi nimefurahi sana kwa binafsi yangu. Sijajua kwako Angelina.
Pale amezungumzia masuala ya kujimahafarisha. Ndani ya kujimahafarisha kuna utii. Na siku zote katika utii ndio ile tunaambiwa hata katika Biblia, unapotii ndipo unapoweza kula mema ya nchi. Kwa huwezi kula mema ya nchi kama haujatii. Mfano bora au mfano hai ambao tuko nao leo hii, mzazi anapotaka, yani unapotaka kula vya mzazi, yani baba unataka kula pesa za baba, unataka kula vizadi anavyoleta baba, kuna namna unatakiwa kumtii kwanza, ili sasa aone yes, huyu mtoto ni bora, huyu mtoto sasa yuko sawa. Ni sawasawa pia na ukitaka kula vitu ambavyo pengine, yani wanasema ile pesa ya mume ambayo anaitoa, siku zote unatakiwa utii, unatakiwa unyenyekee.
Unaweza kunyenyekea wewe?
Sasa kwa nini nishindwe kunyenyekea wakati Biblia yenyewe imenitaka ninyenyekee?
Unaweza kunyenyekea?
Naweza kunyenyekea.
Sio Biblia.
Au unataka nitolee mfano hapo?
Wengi mnashindwa kunyenyekea bana. Wengi mnashindwa kunyenyekea.
Au unataka nitolee mfano hapo ili baadaye nikimaliza hapa nikabebe vya kwako?
Hebu toa mfano. Hiyo mimi sitaki hiyo. Mtazamaji, moja kwa moja kabisa kupitia nambari ya simu 0758 75 39 39 0758 75 39 39.
Mm. Yes.
Una nafasi ya kushiriki na sisi pale, ukaandika kile kitu ambacho unafikiria juu ya kipindi hiki hapa.
Mm.
Kama unataka wazo lako, kama unataka wimbo, basi utaandika pale chini, si moja kwa moja kabisa kwenda kusikiliza maoni yako. Angelina, hatujaishia hapo mtazamaji, tuliweza pia kufika pale Mwanza, Tanzania, kwenye kanisa la mtumishi wa Mungu Askofu Batens Mwanza Kitangili, naye alikuwa na haya ya kusema kama ujumbe wako kwa siku ya leo mtazamaji.
Mm. Mhm. Tangi. Yes. Mm. Yes.
Petro ya kwanza sura yake ya pili, Ule mstari wa 9 na wa 10. Tunajenga msingi pale, lakini baadaye tutaendelea kuona mengine. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Mtume Petro anataka kutufundisha sasa sisi ni akina nani. Anapozungumza na waliookoka anawaambia ninyi ni mzao ulioteuliwa. Nimezungumza hiyo tayari, tumepanua sana. Ninyi ni ukuhani wa kifalme, ninyi ni taifa takatifu. Wiki iliyopita tulizungumza kanisa ni taifa takatifu katikati ya mataifa mbalimbali, limeitwa kuwa takatifu, na tulizungumza ya kwamba utakatifu ndio unapewa nafasi kubwa na Mungu. Mungu anaweka msisitizo mkubwa kwa kanisa lake kuendelea kutakaswa. Na tuligusa Paulo akiandikia makanisa mbalimbali, wale walioitwa, wale waliotakaswa. Utakaso ni jambo linalopewa nafasi kubwa katika maisha ya kanisa. Kwa hiyo kanisa lazima liendelee kulinda utakatifu na liendelee kujitakasa, kwa sababu likiacha hiyo linapoteza sifa ya kuwa kanisa. Likiacha makando kando na mabaka mabaka kanisani, katika mioyo ya watu, sasa linapoteza ile sifa ya kuwa kanisa. Na mara nyingine nimeita sasa linaanza kuwa dini. Na ni ajabu. Niliwaambia wiki iliyopita, nilisoma kwenye YouTube, kwenye baraza, mtu mmoja aliposti kwenye baraza la maaskofu wa Kipentekoste kule Uingereza. Sasa wanaendelea kubadilisha mambo mengi. Yaani ni kama kanisa limepotea la Kianglikana. Lakini ukisikia historia, walikuwa vizuri, walienda vizuri, lakini mwendoni mwa safari wanaendelea kupoa, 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 kupoa. Sasa ushoga yanakuwa ndio maisha, mtindo wa kawaida. Mpaka askofu shoga, mpaka mchungaji shoga. Yaani ni maisha ya kawaida. Na sasa wameenda mbali, hata wameanza kusema ile siasa yao ya demokrasia, wana kuinua usawa kati ya mwanamume na mwanamke, kwamba tuko sawa sawa. Maana maneno kama hayo yanafika mahali pa kukataa uumbaji wa Mungu. Maana Mungu ndiye alipanga aweko mwanamke, aweko mwanaume. Sasa kama mtu anakataa kuwa mwanamke, anataka kuwa mwanaume, au mwanamume anakataa kuwa mwanaume, anataka kuwa mwanamke, ni kukataa uumbaji wa Mungu, ni uasi, ni upagani.
Katika Yohana 8:30.
Petro ya kwanza sura yake ya 2 ule mstari wa 9.
Askofu Batenzi ni mtumishi wa Mungu ambaye ana busara sana, lakini pia amebarikiwa maarifa na makubwa sana. Yaani kwamba unaweza ukanyenyekea unapokutana Askofu Batenzi, unaweza ukanyenyekea kwa sababu ni mtu ambaye amebarikiwa na busara kubwa.
Ndio utii niliokuwa nauzungumza
Yeah. Na yeye pia amezungumza pia swala la wimbi hili la masuala ya ushoga, ndoa za jinsia moja, amekemea sana.
la ushoga, yes.
Na of course ni mambo ambayo tunaweza kuwa tukizungumza hivi mtu anachukulia kama kawaida, lakini kumbe ni vitu ambavyo vinasambaa sana. Kwa hiyo tukijitahidi kuwasikiliza watumishi wa Mungu kile ambacho wanakisema juu ya hiki, kile ambacho wanakemea na namna ambavyo wanatoa maarifa yao juu yako mtazamaji, uweze kuyashika na ukenenda ukaepukana na hayo mawimbi ambayo yanaendelea sasa hivi. Kwa hiyo tujitahidi sana pia kukishika kile kitu ambacho watumishi wa Mungu wanakizungumza.
Wanakizungumza
Nimemuelewa sana Askofu Batenzi alichokizungumza kutoka Mwanza Kitangili.
Batenzi.
Sijajua kwako Angelina.
Mimi kwa kuongezea tu pale ameweza kulisemea kanisa. Akasema kwamba tukiacha makando kando na ubatilifu, kanisa linaweza likawa ni jema sana. Kwa Kwa sababu sisi sote tumeletwa kwa sababu ya pendo la Kristo. Kwa hiyo tunatakiwa tupendane, tunatakiwa tuwe wamoja. Kwa hiyo tuache yale makando kando kwamba mambo mara yameenda hivi, watu tunasengenyana, watu tunaongea mambo vibaya. Tunatakiwa tushirikiane, tuwe wamoja ili kanisa lipate kuweza kufanyaje kusonga mbele.
Na siku moja nilikuwa kwenye kanisa moja la mtumishi wa Mungu anaitwa mtumishi wa Mungu katibu mkuu
George Mwita.
Mchungaji George Mwita alizungumza pia akasema kwamba kitu ambacho pia inaweza kuchangia kanisa kubomoka ni maneno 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 maneno, migogoro hiyo ni inachangia pia kushuka kwa kanisa, na ndicho pia mtumishi wa Mungu Askofu Batenzi amekizungumza.
Yes. Exactly, yes. Askofu Batezi leo amekizungumza pia.
Sawa, hiyo ni kutoka Mwanza Kitangili kwa mtumishi wa Mungu Askofu Batenzi. Tunanyenyekea sana maneno yake na busara alizonazo kubwa kabisa. Moja kwa moja kabisa hatujaishia hapo kutoka kanisani. Tuliweza pia kufika pale Kurasini kwenye kanisa la FPCT ambalo lipo chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Oscar Kindole, na Mama Kindole alikuwa na haya ya kusema ndani ya ibada hiyo juu yako mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa sasa.
Kurasini, yes, ndio. Oscar Kindole.
Faida kwako.
Yohana 8:32 nasema tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka nini? Huru. Sasa kweli inapatikana katika neno la Mungu. Hakuna kweli ambayo unaweza ukaipata katika chochote kile ambacho tunaweza tukaendea. Kweli inapatikana kwa neno la Mungu. Tutaifahamu kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Ni kuliamini neno la Mungu tu. Yesu asifiwe sana. Inawezekana mwanzoni tulipopata wokovu na ule moto wa wokovu, tulikuwa tunajua kwamba Mungu anaweza yote kabisa. Mungu anaweza yote. Mtu hana nauli anamwamini Mungu, unashangaa Mungu anamtokea anapata nauli. Kwa sababu Mungu alikuwa anafanya, maana tulikuwa naye, tulikuwa hatujamwacha. Tulikuwa hatujamlaza, sio kumwacha. Maana tuko naye, tulikuwa tumefanya nini? Tumemlaza. We had put him to sleep. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo neno la Mungu tutalifahamu, litatuweka huru. Huru kweli kweli. Lakini pia neno la Mungu kusoma Warumi 10:17, Biblia inasema imani, basi imani chanzo chake ni kusikia. Inasema ni kusikia. Unasikia nini? Na kusikia neno la Mungu, neno la Kristo, ndio imani inakuja. Jamani, imani yetu ili iwe thabiti, imani yetu iweze kusimama, ni kusikia neno la Mungu. Na baada ya kusema haya niseme kwamba mtu akishajua hivyo, hata dharau, hata vipindi ambavyo ni vya katikati ya wiki, kwa sababu anajua kwamba imani yangu kusimama kwake ni kuisikia neno la Mungu. Yesu asifiwe sana. Imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Yesu asifiwe. Lakini pia pointi yangu ya pili ni kutembea naye Yesu. Huo mstari wa 35 kule Marko, ni kutembea naye Kristo. Aliwaambia yeye mwenyewe kwamba, akawaambia na tuvuke ng'ambo. Twendeni ng'ambo basi. Pointi yangu ya pili kwamba tukitaka Yesu aamke, aamshwe ndani yetu, ni vizuri tujue kwamba ni lazima tuwe naye ili mambo yaanze kutokea kama tulivyoona Nelson anavyosema pale. Ile hali itokee ya kuweza kuwa na mambo ya kimungu kutokea katika maisha, lazima yeye awe ameamka katika maisha yetu. Sasa naamkaje? Ni kuwa pamoja naye, kutembea naye. Let us walk with Jesus. Tutembee naye ndugu yangu. Tukitembea na Yesu, hata majaribu tutaweza kushinda. Vikwazo vinavyoweza kuwa mbele yetu tutavishinda, maana Yesu tunaye. Lakini tukimlaza Yesu, tutalia kama walivyolia wanafunzi wake. Maana waliona hakuna msaada wowote. Msaada uliopo ni kuendelea kulia.
Namna hiyo mtazamaji, huyo ni Mama Oscar Kindole, ambapo ni kutoka pale kwenye kanisa la FPCT Kurasini.
Yes.
Of course makanisa ya FPCT yapo yote yapo chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Steve Mlenga, ambapo si rahisi unapotamka jina la mtumishi wa Mungu kama askofu, lazima unyenyekee kidogo, kwa sababu tunaona vile ambavyo umebarikiwa na Mungu, tunaona namna Ambavyo wanakuwa na busara na maarifa ukilinganisha na vitu vingine ambavyo vinaendelea na mawimbi mengine.
Steve Mlenga. Yes.
Kwa hiyo ni watu ambao wanazungumzia sana mambo ya ajabu, wanakemea sana mambo ya ajabu.
Yes.
Yaani hawataki iendelee hapa duniani. Kwa hiyo pia wanapotamka jina la mtumishi wa Mungu kama Askofu Steve Mlenga, kwa lazima unyenyekee kwa sababu ya busara na hekima pia alizonazo.
Yes.
Tunanyenyekea sana. Namna hiyo, huyo ni Mama Kindole kutoka pale kanisa la FPCT Kurasini, naye amezungumza mambo mazuri sana, mambo ambayo anaweza akamjenga mtazamaji, mambo ambayo atakubadilisha, mambo ambayo ukizingatia vizuri pia anaweza kafungua minyororo ambayo umefungwa ya kishetani. Inaweza kafunguka, yani baada ya kusikiliza tu na ukakubali kupokea yale mapokeo ya Mungu moyoni, minyororo inafunguka yote.
Kwa kweli.
Yeah. Angelina, kutokana na muda sasa sisi hatuna mengi sana kuzungumza. Tumwache mtazamaji akitafakari juu ya kile kitu ambacho amekitazama kwenye kipindi cha Kutoka Kanisani. Itakuwa vema sana.
Okay, mimi nijaribu tu kuchangia hapo ambapo amesema mchungaji au Mrs. Kindole amezungumzia masuala mazima ya imani. Akasema imani chanzo chake ni kusikia, na ili imani iweze kutimilika ni pale mtu anapokuwa anaona. Unaanza kwa kusikia, lakini imani inaondoka baada ya mtu kufanyaje? Kuanza kuona. Kwa hiyo tunachotakiwa tuweze kuruhusu masikio yetu kusikia vile vilivyo vyema, vile vilivyo vizuri, ili viweze kutujenga ndani. Vitakapotujenga ndani, ina maana ni rahisi sisi kuamini kwamba vile vitu vinaweza kufanyaje kutokea katika uhalisia. Lakini pia alisema tuitambue kweli. Na kweli tunaweza kuitambua wapi? Ni kupitia neno la Mungu tu peke yake. Ndipo ambapo tunaweza kuweza kuitambua kweli. Kwa hiyo tusome sana neno la Mungu, tulitafakari sana neno la Mungu, kwa sababu mule ndio imejaa kweli ya maisha yetu yote ya hapa duniani. Ni hayo.
Sawa. Sawa, mimi nakushukuru sana Angelina kwa ufafanuzi ambao unaotoa juu ya maneno ya Mungu ambao watumishi wa Mungu wamekuwa wakiyatoa kwenye kipindi hiki cha Kutoka Kanisani hapa hapa Habari Maalum TV.
Yes.
Kuna kitu ambacho alizungumza pia Askofu Mkuu Mtumishi Mwakiborwa kulingana na wimbi fulani ambalo linaendelea hapa duniani zaidi, ili jambo la ndoa za jinsia moja.
Mwakibora. Yes. Dunia nzima. Masuala ya ushoga.
Ni kitu ambacho anakikemea sana mtumishi wa Mungu Askofu Mwakiborwa. Nimeona kabisa jana wakati nipo pale ibadani, ni kitu ambacho inaonekana kumkera sana, lakini anaonekana pia kufundisha jamii ni namna gani sasa watu wanaweza kuepukana na
Watakuepukana na lile wimbi ambalo linaendelea sasa hivi duniani.
hilo wimbi ambalo ndio hajazungumzia wimbi, akazungumzia vitu vingi sana pale ibadani. Lakini hebu tumtazame sasa mtumishi wa Mungu Askofu Mwakiborwa namna ambavyo anazungumza juu ya wimbi la jinsia moja.
Hili la ushoga.
Mimi naitwa Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, askofu mkuu wa makanisa ya Metropolitan Church. Neno la Mungu lisemalo, walio matajiri walimwengu wa sasa uwaagize wasijivune wala kutumainia utajiri usio yakini, bali wamtumainie Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, tuvitumie kwa furaha. Na ujumbe wa leo ndio uliko nakuja kuzungumzia umuhimu wa kumtumaini Mungu pasipo kutumaini chochote ambacho watu wameweka akili zao, fahamu zao, kama ndio chanzo cha mafanikio, chanzo cha kupata mahitaji yao, chanzo cha uponyaji. Wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, tuvitumie kwa furaha. Na haya ni vizuri watu wakazingatia, hasa katika nyakati hizi ambazo tumekumbwa na mambo ya hatari ya kurudi kwa Yesu Kristo, kama Yesu Kristo alivyosema, siku ya mwanadamu kuja itafanana na siku ya Nuhu. Nuhu kulijaa dhuluma, na leo hii dhuluma duniani kote, kilio watu kipo kila mahala kwa sababu ya dhuluma. Lakini pia sana sana siku za Lutu, siku za Lutu, Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa maovu ya Sodoma na Gomora. Leo ushoga unaoingia utawala duniani kote inatuonyesha kwamba Yesu wakati wowote mwana wa Adamu anakuja kwa watu. Tumtumainie Mungu, tumpende Mungu, tumche Mungu, tumtumikie Mungu, ndipo ambapo Mungu atatutajirisha na kutupa vitu vyote kama mhubiri yalivyokwenda. Mungu akubariki sana.
Una wito gani sasa au kitu gani ambacho unazungumza na jamii kwa ujumla sasa kuhusiana na hilo jambo?
Ninachokizungumza kwa jamii, waokoke. Yesu Kristo alikuja kutuokoa na dhiki kuu inayokuja. Wakati wa Lutu, wakati wa Nuhu, kilichofuata ni hukumu. Matukio yote haya yanayoendelea Kama duniani kote, Amerika Kusini, Amerika Kaskazini, Canada, Ulaya yote, Australia, wanaidhinisha ndoa za jinsia moja, inafananishwa kabisa na wakati wa Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora Mungu hakunyamaza. Kwa hiyo ninachokizungumzia kutokana na ujio huu, watu wamtafute Mungu, watu wamche Mungu, watu waokoke. Hukumu juu ya uso wa nchi kama wakati wa Sodoma na Gomora, kama wakati wa Nuhu inakuja. Kwa hiyo hawa watu wawili ambao Yesu aliweka mifano, wakati wa Nuhu ilikuja hukumu, gharika. Gharika ilikuja kwa sababu ya dhuluma iliyokuwa imekithiri juu ya uso wa nchi, kama inavyosema katika Mwanzo mlango wa 6 kuanzia mstari wa 9 mpaka 13 pale. Dhuluma ilivyokuwa juu ya uso wa nchi, Mungu hakunyamaza. Kwa hiyo ninachokitaka kwa watu wasiendelee kuahirisha kuokoka. Kuokoka ni mpango wa Mungu kuondoa watu katika hukumu inayokuja kwa sababu ya maovu ya ulimwengu. Asante sana.
Angelina, mpaka hapo mimi naweza nikasema kuna wimbo mmoja huwa naupenda sana. Unasema hivi, ameamua nani apinge, Baba amesema ndio, nani akataye?
Baba amesema ndio, nani akatae?
Sasa umeona sasa namna ambavyo mtumishi wa Mungu Askofu Mwakiborwa amesema jambo pekee la kuweza kuepukana na haya mambo mawimbi ya ajabu machafuko ambayo yanaendelea ni kuokoka tu.
Yes.
Na kwa nini kuokoka? Kwa sababu ukishamtumaini Mungu na ukaamua kabisa, na yeye akishaamua kwamba wewe anataka kukutoa kule, anataka kukuepusha, akishasema ndio mimi nakuepusha, hakuna mtu ambaye anaweza akakupeleka kwenda kule.
Kila kitu basi hakuna mtu ambaye anaweza akapinga.
Na ndio maana nimesema nimeimba wimbo kidogo.
Umeanza na huo wimbo wa Rehema Simfukwe.
Mtazamaji, tuliweza pia kufika pale Mwanza Tanzania kwenye kanisa la mtumishi wa Mungu Askofu Batens Mwanza Kitangili, naye alikuwa na haya ya kusema kama ujumbe wako kwa siku ya leo mtazamaji.
Kitangili. Yes. Yes.
Petro ya kwanza sura yake ya 2 ule mstari wa 9 na wa 10. Tunajenga msingi pale, lakini baadaye tutaendelea kuona mengine. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Mtume Petro anataka kutufundisha sasa sisi ni akina nani. Anapozungumza na waliookoka anawaambia ninyi ni mzao ulioteuliwa. Nimezungumza hiyo tayari, tumepanua sana. Ninyi ni ukuhani wa kifalme, ninyi ni taifa takatifu. Wiki iliyopita tulizungumza kanisa ni taifa takatifu katikati ya mataifa mbalimbali, limeitwa kuwa takatifu. Na tulizungumza ya kwamba utakatifu ndio unapewa nafasi kubwa na Mungu. Mungu anaweka msisitizo mkubwa kwa kanisa lake kuendelea kutakaswa. Na tuligusa Paulo akiandikia makanisa mbalimbali, wale walioitwa, wale waliotakaswa. Utakaso ni jambo linalopewa nafasi kubwa katika maisha ya kanisa. Kwa hiyo kanisa lazima liendelee kulinda utakatifu na liendelee kujitakasa, kwa sababu likiacha hiyo linapoteza sifa ya kuwa kanisa. Likiacha makando kando na mabaka mabaka kanisani, katika mioyo ya watu, sasa linapoteza ile sifa ya kuwa kanisa. Na mara nyingine nimeita sasa linaanza kuwa dini. Na ni ajabu. Niliwaambia wiki iliyopita, nilisoma kwenye YouTube, kwenye baraza, mtu mmoja aliposti kwenye baraza la maaskofu wa Kipentekoste kule Uingereza. Sasa wanaendelea kubadilisha mambo mengi. Yaani kama kanisa limepotea la Kianglikana. Lakini ukisikia historia, walikuwa vizuri, walienda vizuri, lakini mwendoni mwa safari wanaendelea kupoa, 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 kupoa. Sasa ushoga yanakuwa ndio maisha, mtindo wa kawaida. Mpaka askofu shoga, mpaka mchungaji shoga. Yaani ni maisha ya kawaida. Na sasa wameenda mbali, hata wameanza kusema ile siasa yao ya demokrasia.
Kuinua usawa kati ya mwanamume na mwanamke kwamba tuko sawa sawa. Maana maneno kama hayo yanafika mahali pa kukataa uumbaji wa Mungu. Maana Mungu ndiye alipanga aweko mwanamke, aweko mwanaume. Sasa kama mtu anakataa kuwa mwanamke, anataka kuwa mwanaume, au mwanamume anakataa kuwa mwanaume anataka kuwa mwanamke, ni kukataa uumbaji wa Mungu. Ni uasi, ni upagani.
Katika Yohana 8:30.
Petro ya kwanza sura yake ya 2.
Namna hiyo mtazamaji, huyo ni Mama Oscar Kindole, ambapo ni kutoka pale kwenye kanisa la FPCT Kurasini.
Yes.
Of course makanisa ya FPCT yapo yote yapo chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Steve Mlenga, ambapo si rahisi unapotamka jina la mtumishi wa Mungu kama askofu, lazima unyenyekee kidogo, kwa sababu tunaona vile ambavyo wamebarikiwa na Mungu, tunaona namna ambavyo anakuwa na busara na maarifa ukilinganisha na vitu vingine ambavyo vinaendelea na mawimbi mengine.
Steve Mlenga. Yes. Exactly.
Kwa hiyo ni watu ambao wanazungumzia sana mambo ya ajabu, wanakemea sana mambo ya ajabu. Yaani hawataki iendelee hapa duniani.
Yes, exactly.
Kwa hiyo pia unapotamka jina la mtumishi wa Mungu kama Askofu Steve Mlenga, kwa lazima unyenyekee kwa sababu ya busara na hekima pia alizonazo.
Yes, exactly.
Tunanyenyekea sana. Namna hiyo, huyo ni Mama Kindole kutoka pale kanisa la FPCT Kurasini, naye amezungumza mambo mazuri sana, mambo ambayo anaweza akamjenga mtazamaji, mambo ambayo atakubadilisha, mambo ambayo ukizingatia vizuri pia anaweza kafungua minyororo ambayo umefungwa ya kishetani. Inaweza kafunguka, yani baada ya kusikiliza tu na ukakubali kupokea yale mapokeo ya Mungu moyoni, minyororo inafunguka yote.
Haya, kwa kweli.
Yeah. Angelina, kutokana na muda sasa sisi hatuna mengi sana kuzungumza. Tumwache mtazamaji akitafakari juu ya kile kitu ambacho amekitazama kwenye kipindi cha Kutoka Kanisani. Itakuwa vema sana.
Okay, mimi nijaribu tu kuchangia hapo ambapo amesema mchungaji au Mrs. Kindole amezungumzia masuala mazima ya imani. Akasema imani chanzo chake ni kusikia, na ili imani iweze kutimilika ni pale mtu anapokuwa anaona. Unaanza kwa kusikia, lakini imani inaondoka baada ya mtu kufanyaje? Kuanza kuona. Kwa hiyo tunachotakiwa tuweze kuruhusu masikio yetu kusikia vile vilivyo vyema, vile vilivyo vizuri, ili viweze kutujenga ndani. Vitakapotujenga ndani, ina maana ni rahisi sisi kuamini kwamba vile vitu vinaweza kufanyaje kutokea katika uhalisia. Lakini pia alisema tuitambue kweli. Na kweli tunaweza kuitambua wapi? Ni kupitia neno la Mungu tu peke yake. Ndipo ambapo tunaweza kuweza kuitambua kweli. Kwa hiyo tusome sana neno la Mungu, tulitafakari sana neno la Mungu, kwa sababu mule ndio imejaa kweli ya maisha yetu yote ya hapa duniani. Ni hayo.
Sawa sawa, mimi nakushukuru sana Angelina kwa ufafanuzi ambao unaotoa juu ya maneno ya Mungu ambao watumishi wa Mungu wamekuwa wakiyatoa kwenye kipindi hiki cha Kutoka Kanisani hapa hapa Habari Maalum TV.
Yes.
Mimi sina la ziada, naitwa Jose. Watu wanapenda kuniita hivyo Jose, lakini jina langu naitwa Joseph Mashenene, kutoka hapa hapa kabisa kwenye kituo chako bora ambacho nakitazama kwa sasa. Kwako Angelina, una nini cha kumwambia cha mwisho mtazamaji?
Mimi niendelee tu kukukaribisha kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Habari Maalum TV, kwa sababu kuna mengi sana ya kujifunza na mengi mazuri sana. Tukitoka hapa katika kipindi hiki cha Kutoka Ibadani au Kutoka Kanisani, basi kuna nyimbo mpya ndio kipindi ambacho kinafuata. Kwa endelea kutazama Habari Maalum TV upate vingi vilivyo vizuri. Ulikuwa nami Angelina Anthony ambaye nilishirikiana na Hosea Mashinene siku ya leo.
Sawa, Kutoka Kanisani tuko hapa kila siku za Jumatatu, unatupata mchana, unaweza kupata maneno mazuri kabisa ya Mungu, na ndio maana sasa tunataka kukuacha na wimbo huu hapa, mkono wa Mungu ambao unaweza ukamvusha mtu kutoka kwenye shimo ukamtoa akaja kwenye ulimwengu wa kawaida akaweza kufurahia neema na mema ya Mungu.
Yes. Unatuwezesha. Ya Mungu.
Huo wimbo unaitwa Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki.
Niseme nini? Zako hazielezeki.
Twende direct.